Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every day.
Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Saidia kuinua wasanii wa filamu Tanzania. Hakikisha unanunua nakala halisi zenye nembo ya Steps Entertainment yenye kumelemeta. Steps Entertainment watatoa zawadi nono kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mahali penye mitambo ama maharamia wa filamu hizi. Kwa wale wote wenye library na vibanda, hakikisheni hamkodishi wala kuonyesha filamu pasipokuwa na idhini ya wamiliki wa filamu husika. Kumbuka, muuzaji, mwonyeshaji na mkodishaji wa filamu feki pamoja na wateja wao wote wanavunja sheria. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaohusika na uharamia wa filamu hizo.
Adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha miaka 3 au faini isiyozidi shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0716788805 au 0715060111.
Haki zote zimehifadhiwa.
Steps, we take one step ahead every day.
Mmetufanya tena sio? Mmetufanya tena.
Na sikubali, lazima uniambie umemfanya nini mwanangu.
Paul alinishurutisha nikatoa ushahidi wa uongo. Sisi wote alitushurutisha tu.
Usikose basi please. Bye, I love you.
Naipenda kazi yangu kwa sababu sina kazi nyingine inayoniingizia kipato tofauti na hii.
Unajua hakuna msiba ni mkubwa na mrefu hapa duniani kama kuoa mke asiyemcha Mungu au kuolewa na mume asiyemcha Mungu.
Una misemo.
Na siku moja nitakwambia maana halisi ya misemo hiyo.
Katikati ya jiji, shughuli na maisha yakiendelea, wengine wanaishi kwenye visa na mikasa.
Know what that means? You're getting closer to the killer.
Tuangalie nini tunafanya kutatua matatizo.
Jay gives us plan, but we always fail on them.
Guys, hii kadi itatusaidia.
You're listening. Here's the watcher. Give us a plan. We are ready to fail.
Nani anamjua anayehusika?
You gotta put the number private.
Biru, nimeshaweka namba private.
Nyinyi namba yangu mmepata wapi?
Nani anamjua muuaji?
Ni nani amesema kwamba tunataka tuwakamate?
Yes, and my dad.
We know your dad's gonna kill you. Ah.
Nalalamika.
Nyinyi mmefanya kazi kiuzembe. Mmefanya kazi kiuzembe.
Kutana na Mayuri Solanki, Haji Adam, Saida Hamisi, Sanjay Jeraj, Eric Mapunda, Mobi Mpambala na Kakurado katika filamu ya kusisimua The Chase. The Chase.
Stars.
Tembea na babako, sio mimi. Mimi sio bwege.
Mchanga wapi? Mkibosho wapi mjinga huyu?
They like to call me Chris, so you can call me Chris.
Unaweza ukapaka swingia pale, tokea pale pale.
Yumo Jacob Steven, Vinala Award, Singo Mtambalike, Mnet Award, Steven Sadu, Maisha Plus, Fatma Yasin na Nancy Manongi. Illegal Sisters, Manyanyaso,
Ongea kitu kinachoeleweka.
Yaani unaponifanyia mimi sielewi. Kwani kila kitu unafanya unaona tunakosea?
Mapenzi ya kweli. Yaani ni full majuisi ndani. Illegal Sisters inakuja.
Mamu Production inakuletea filamu kali na bomba ya Kitanzania.
Sielewi anti, sielewi imekuwaje.
Mwambia leo muendi kazini, ananiambia leo siendi kazini.
Napenda kukaa na warembo warembo kama nyinyi, unajua?
Ni furaha moyoni kama una bahati ya kupendwa. Tatizo ni pale anapojitokeza kidudu mtu na kumwaga sumu ya kuchafua penzi.
Nitafute japo mtu basi ukumbatie.
Pendeza sana.
Ni ukiwa kuwa mbali na umpendaye. Ni kisa cha kusisimua, inaambatana na mahaba,
Lakini unachagua.
Leo nimekusamehe.
maudhi,
Wana hafla hivyo chief.
Mafunzo umefunzika.
Cheza na simu tumbatu.
raha na matukio mbalimbali ya kuhuzunisha. Kutana na Shara Chande,
Kachori kidogo, kadlesi kidogo, kaimati kidogo. Tunajua si mambo yetu.
Omar Ahmed,
Kwa mbali na wewe mimi siwezi.
Shakira, Salme, Riyama Ali, DJ Sale na wakali wengi katika Siri Yangu.
Can you keep secret, secret, secret?
Wewe tena?
Kwa nini ulitaka kuvunja picha yangu, Angel?
Kwa sababu sikupendi.
Wewe ni mwandishi wa vitabu? Ni kitabu gani unachoandika kwa sasa?
Haikuhusu.
Hilo ndio jina la kitabu?
Inamaanisha haya yanayoandika hapa na maisha yangu kwa ujumla havikuhusu. Kwa hiyo sema kilichokuleta.
Vipi biashara ya vitabu? Ina faida?
Kiasi.
Angel, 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 Angel. Hebu nitizame. Kauze hichi kitabu kwa bei yote utakayotaka, utapewa pesa. Na pesa zitakazopatikana zote zitakuwa ni zako. Usikitoe nakala, kiuze kama kilivyo. Angel. Vipi, zinakutosha?
Inanitosha. Ndio nilikuwa napanga hapa tugawane.
Hizo pesa sio zangu, pesa ni zako.
Lakini kitabu si chako.
Najua. Vipi leo unaandika nini au unaendelea kuandika kile kitabu chako?
Sijui.
Hebu njoo mezani. Njoo mezani nikuoneshe cha kuandika. Angel. Mbali na uandishi wa vitabu, lakini bila shaka unaweza kuandika makala mbalimbali katika gazeti lako.
Umejuaje kama nina gazeti?
Hilo sio jambo la siri. Nataka uandike makala juu ya mambo yafuatayo. Angel,
Yeah.
tizama. Nataka uandike maisha juu ya mkimbizi wa vita. Elezea maisha ya wajane na yatima katika vita. Angel,
Yes.
nataka uelezee tatizo la njaa katika nchi za Afrika. Baada ya hapo, Angel, mimi nimemaliza. Labda nikuulize, Angel, bado unanichukia?
Ndio.
Usiku mwema, Angel.
Hakuna wa kukuibia Angel. Hakuna.
Nimechoka kuhesabu. Pesa ni nyingi sana.
Unahitaji kujua ziko shilingi ngapi?
Eh?
Hebu funika box. Ziko milioni 60.
Ah! Asante sana. Yaani hizi zote zangu. Why, Gibson? Why?
Huwezi kunishika, huwezi kunikumbatia, ila usijali, ipo siku utanikumbatia. Usiku mwema Angel.
No, usiende. Ah.
Bobby, we mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike, nitaingiaje ndani peke yangu na mke huna?
Eh.
Unataka kunibaka nini?
Wewe mimi mwenzio hata jinsi unavyoanza kubaka misifahamu.
Ah, unasema
Sure, karibu ndani bwana. Kwangu mimi au kuchafu. Wewe. Wewe Angel.
Eh, asante.
Karibu. Ndio. Unajua Angel, uliponiambia kwamba eti unaogopa kuingia kwangu kwa sababu nenda kubaka, wakati mimi hata kubaka sijui wanaanzaje. Wewe Angel bwana.
Bobby bwana. Za hapa lakini
Buheri kabisa.
huko burudani.
Dakta.
Sasa Bobby, katika masuala ya nyumba, mimi na wewe hatudaiani kabisa eh?
Mimi na wewe kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Labda kama unahitaji tena kuoa unalipa kwa mwaka mara mbili mara mbili. Hilo tatizo, ruksa.
Bobby bwana.
Ruksa. Ndio.
Sasa Bobby, mimi pale nataka nipanunue. Nataka nipanunue, nipamiliki pawe kwangu.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Pale katika ile nyumba.
Ile nyumba ulionipangisha.
Pale pale.
Ndio.
Okay, labda sawa, taangalia
Bobby, najua huwezi kunijibu kwa sasa kwa sababu nimekushtukiza. Umenielewa eh? Lakini mi naomba unifikirie na ulifikirie swala langu. Alafu jioni utanipa jibu. Yaani pale ikiwezekana kesho nataka tumalizane.
Haswa. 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 Nafikiri kama ulivyosema kwamba nikae kwanza nifikirie fikirie, alafu niangalie kwamba utaratibu na kwa lakini hamna shida.
Fikiria Bobby. Alafu utanipatia jibu.
Ay, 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 ay. Ah, hiyo. Karibu. Karibu. Sasa ngoja nikutoe kidogo. Nikusindikize, ngoja nikutoe kidogo.
Ah, usijali, nawahi mkutano mara moja.
Ah, bwana.
Kweli.
Ay, okay, okay.
Asante sana. Kwaheri Bobby.
Okay, bye. Angel. Ile nyumba wengine walikuwa wanaikimbia. Sasa huyu niliyemshushia bei ndio anataka kuinunua kabisa. Au wapangaji wengine walikuwa wananidanganya? Hivi mtu kweli una akili zako timamu utanunua nyumba yenye matatizo kweli? Kweli?
Angel, Angel. Angel, Angel. Jina langu kamili naitwa Gibson Swaleh. Gibson Swaleh. Nishakufa miaka kadhaa iliyopita. Nyumba hii nilimwachia Bobby aitunze. Tatizo la wapangaji wanaokuja wanaondoa picha yangu, Ndipo hapo hilo inakuwa tatizo, nakuwa nikigombana nao. Napenda picha yangu endelee kuwa hapo hapo milele, hapo milele.
Sasa wewe unaishi wapi?
Naishi popote ninapopataka, popote ninapopataka.
Kwa nini umekuwa pepo?
Mimi ni roho, mimi ni
roho. Roho chafu?
Hapana, hapana.
Basi nikushike.
Huwezi kushika roho, huwezi kushika roho. Nitakutembelea leo usiku, leo usiku. Nashukuru kuongea na wewe mchana wa leo, mchana wa leo. Kwa heri Angel, kwa heri Angel.
Kwaheri Gibson.
Sasa waweza kunishika kama ulivyotaka mchana. Nataka tutoke. Nenda kaoge.
Ah, Gibson, kwani naoga?
Na umefanya nini hapo?
Nimejiziba. Ndio umefanya nini Gibson?
Wakati mwingine lazima nikuoneshe uwezo na nguvu nilizo nazo. Tukitoka hapo utapendelea twende wapi?
Popote pale ambapo tunaweza kunywa na kula.
Sawa. Basi endelea. Angel, najua ni nini unachokifuata. Zile pale.
Ni muda wa kuondoka sasa.
Hapana, tuendelee.
Hapana, kuna kucha sasa. Ni muda wa kuondoka sasa. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri Angel. Kwa heri Angel. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri Angel. Kwa heri Angel. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri.
Zuena, nampata wapi? Zuena, mwingine sawa na yeye, mtoto aliyeumbika, mapozi ya kupendeza. Zuena, Zuena, kweli nampenda. Zuena, lelele.
Bobby, Bobby. Hii nyumba yako au yangu?
Hii sio nyumba yangu, hii ni nyumba yako mwenyewe.
Naona unataka kuiuza.
Mimi hii nyumba Kilanga komo, siuzi tena.
Bobby, waweza uza hii nyumba,
Sinchoza. Sinchoze wewe.
ila kwa sharti
Moja.
muuzie Angel.
Angel huyo anaokauma. Haya. Haya.
Siku njema Bobby.
Nuksi. Hii nuksi. Moyo. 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 Nimeridhia kabisa kabisa kabisa.
Basi tunamaliza biashara, hakuna wasiwasi.
Bi Angel, sisi kazi yetu tumemaliza. Hivyo kuanzia sasa hii nyumba ni mali yako kama ilivyoonyesha makubaliano na malipo kufanyika.
Kabisa kabisa,
Kuwa huru.
Ujisi uwe huru.
Sasa free kabisa.
Mr. Bobby, hizi ndizo pesa ulizomuuzia nyumba Bi Angel.
Ndio.
Kama ilivyoonyesha ndani ya makubaliano ya mkataba wetu.
Nakupata.
Hivyo kuanzia sasa hii nyumba si mali yako tena, ni mali ya Bi Angel.
Sawa sawa.
Vipi? Una lolote Mr. Cheka?
Sina lolote la kuzungumza ila tu namtakia amani muuzaji na mnunuzi. Muwe na amani.
Nashukuru. Mr. Bobby.
Kuwa huru Mr.
Mr.
Bobby.
Bobby.
Tuendelee. Ama tumeshamaliza tayari.
Huo mzigo ni wako. Huo mzigo ni wako.
Nafikiri
Wala sina shaka. Sasa nilikuwa naomba usaini hapa walikuandika sahihi ya muuzaji hapa.
Sasa
Saini tu.
haina lazima sana lakini kwa sababu mimi mwenyewe nikishakubali basi haina tena sasa, ni basi tu kurahisisha.
Mr. Bobby, ni ukamilifu huo wa mauzaji.
Sasa hii ni muhimu, ni kama kielezo au ushahidi wa baadaye wa wewe muuzaji na mnunuzi. Saini tu, haina shida.
Okay. Hapa. Yaani huyu binti anawezaje kuishi peke yake mpaka kuinunua hii nyumba? Wengine hawakumaliza hata masaa 6 wakakimbia. Huyu vipi? Angel, yeye kanunua kabisa. Ama kweli bahati ya mtu hatari. Sasa hapa sijui nirudishe hii pesa yake. Lakini wapi, haiwezekani. Haiwezekani.
Samahani sana Angel.
Yeah.
Nadhani unanikumbuka.
Yeah, nakukumbuka. What can I do for you?
Samahani, lengo langu la kukusimamisha hapa ni kukwambia kwamba nakupenda sana Angel. Moyo wangu ulipokuona mara ya kwanza tu ulitamani kabisa wewe uwe mke wangu na mama wa watoto wangu. Please Angel.
Eh?
Ndivyo hivyo nimemaliza.
So?
Nakusikiliza wewe.
My answer is very short and at the same time very clear. Sitaki. See you.
Mbona mimi huwa nakusikiliza? Tatizo ni nini?
Angel, Angel. Sikiliza. Wewe ni mwanamke. Unahitaji kuwa na mume. Unahitaji kuwa na familia, Angel. Ndio maana nakusisitiza utafute mume wa kukuoa, Angel.
Gibson, mwanaume ninayemhitaji katika maisha yangu ni wewe. Na hiyo familia nataka tuijenge mimi na wewe.
Tambua mimi si binadamu, Angel. Huwezi jenga familia na mimi. Angel, unahitaji kuwa na watoto. Unahitaji kuwa na wakwe zako katika dunia uliyopo, Angel.
Hao watoto nataka tuzae mimi na wewe. Kuhusu wakwe, hata nisipokuwa nao sijali.
Ya kupasa ufikiri kabla ya kutamka kila neno, Angel. Mimi sina uwezo wa kukupa mimba na kuzaa watoto. Ndio maana nakusisitiza. Wewe ni mwanadamu, tafuta mwanadamu mwenzako. Uanze naye familia, Angel. Mimi nitakubariki, nitakulinda na sikukurudisha nyuma, Angel.
Ina maana siku zote hizo ulizokuwa ukinifanyia miujiza, kunipa pesa na utajiri, kunitoa out, ulikuwa unataka nini kwangu?
Wewe ulifikiri nilikuwa nataka nini kutoka kwako, Angel? Wewe mke wangu? Hapana. Hapana, Angel. Nilifanya vile kwa upendo wa dhati. Maana wewe ulinijali, ulinitunza, Angel. Na kuniheshimu.
Kivipi? Na wakati ujio wako ni wa usiku tu.
Picha yangu pale ulivyoitunza, ulivyoiheshimu, ni sawa na kunifanyia mimi.
Sasa kama ulikuwa unitaki mimi kimapenzi, kwa nini uliniingilia bafuni, kuniangalia na hata kunipopua taulo nilikuwa nimevaa?
Nilikwambia nilikuwa na kuonesha uwezo na nguvu nilizo nazo, Angel. Sikutaka uniogope. Nilitaka unizoee. Maana hata kama nisingeingia bafuni, Angel. Nilikuwa nakuona, Angel.
Na pesa nyingi, pesa nyingi sana, na magari ya kifahari. Na pindi tutakapokuwa tumekubaliana, hivi vyote vitakuwa ni mali yako na mali mbalimbali, Angel,
Vitakuwa ni kwa ajili yako. Nakupenda sana, Angel.
Lakini nahitaji tuoane, uwe ni mke wangu, Angel. Najua Angel, bila kuficha, nahitaji usaini ndani ya moyo wangu kuwa umepandikiza ua la upendo kutoka kwako. Angel, I love you. I love you, Angel. Nakupenda.
Unaonekana ni kijana mstaarabu, mtiifu, mpole, mwenye hekima na busara tele. Pia ni mtanashati na una sifa zote ambazo mwanaume anastahili kuwa nazo. Kwani mbali ya uzuri ulionao, kumbe una uwezo kimaisha. Lakini nasikitika kukwambia ya kwamba ombi lako halitashughulikiwa.
Kwa nini?
I'm booked.
Booked?
Yes.
Angel.
Toka uhamie hii nyumba nilikuwa nakufuatilia kwa karibu sana Angel. Sijabahatika hata mara moja kushuhudia kwamba uko na mwanaume. Isitoshe, sijapata hata kusikia maneno ya watu wakikuzungumzia kwamba umetembea na mwanamume huyu huyu huyu. Angel, huoni kama ni bahati hiyo? Tafadhali Angel, naomba nipe dunia ya bahati. Nakupenda.
I'm sorry. Umechelewa jamvini. Karamu imeshaliwa.
Naona kama unanitania Angel kwa tabasamu lako nono.
Umetabasamu kwa kuwa umekuja kistaarabu. But I'm very serious. Kuwa sikutaki, sikuhitaji, sikupendi. Naomba usipoteze muda wako. Bakisha maneno yako ukawatongoze wengine. Leave. Bye.
Serious.
Mimi bwana, mimi jamani. Tumemalizana naye kabisa. Kwa nini ashindwa kutupa chetu?
Sasa ukifanya haraka utakuwa unaharibu, unakosea.
Sasa uvumilivu mpaka lini?
Sasa ndio maana nakwambiaje, kwa maisha sasa yalivyokuwa magumu, ukipaniki utaharibu.
Ujana mambo ndo katika biashara sisi hatutaki.
Sasa unaweza ukaharibu kwa sababu hivi sio vitu vya kuchukulia haraka haraka.
Mimi nakwambia yule atakuja mimi kuniona vibaya kama
Sasa ndio hayo sasa nakwambia kwamba unaweza ukapaniki kama matatizo.
Sasa Jerry. Mambo. Sema Alex. Swap. Mambo yameendaje? Fresh. Sisi tuna chako bwana hapo.
Tena mimi zinaniwasha muda mrefu sana rafiki yangu.
Kupe kabisa.
Fanya nikupe. Sasa kabisa.
Kama mambo yameenda vizuri tukukabidhi tumalizane.
Nilikuwa nazo toka mapema.
Nimeenda, nimeonana naye na tumeongea mambo mengi tu.
Tatizo sio kwenda wala kuonana naye wala binti mzuri.
Sasa nisikilize mimi.
Tatizo tunataka uhakika kwamba ushang'oa tayari kila kitu.
Makubaliano yenu.
Alichokiongea Jerry cha kweli.
Sasa ndio maana alivyokuja mimi nimemwona, yaani uso umekuwa mdogo kama choroko, yaani mimi nimegundua mapema.
Sasa nilichoongea cha kweli nini?
Choroko mnajua kashari.
Mimi nilikwambia Alex kwamba yule binti msomi, inabidi ujipange, sio kumwingilia ingilia tu hivi.
Sasa mnacheka nini sasa? Tatizo hamjanipa muda mzuri mimi wa kufikiri niweze kujipanga vizuri.
Kwani nyimbo ile bwana, ujipange vizuri vipi bwana? Au msondo wenyewe si beni sikile kwa kwani watu wajipangie nyimbo bwana. Ni maneno tu. Umekosea kitu kidogo ndugu yangu.
Okay, basi tuyaache basi. Unajua vitu vingine unazungumza uwe na akili Alex. Sawa? Wewe huwezi kutoka tu ukaenda kwa mtu ukamwingilia. Mimi najua una point pale. Niache mimi mwenyewe nifuatilie mambo yangu taratibu. Siku utaona napita na mtoto hapa.
Sasa wewe na mimi nani mwenye akili?
Utajijua mwenyewe.
Lakini nataka kumwangalia sitaki. Hela narudisha bwana. Hela nazirudisha. Fanya safari.
Karibu.
Ya.
Karibu.
Asante sana. Wewe pita. Aye.
Karibu.
Ndio, naona uko busy.
Naandika kitabu changu.
Good. Okay, labda tusikupotezee muda. Tumepita tu hapa mara moja kuja kukusalimia. Na huyu ni rafiki yangu anaitwa Mr. Lewis.
Karibuni sana.
Yeye kwa kipindi kirefu alikuwa kuna maswala alikuwa akinielezea elezea kidogo. Kwa hiyo leo nikaona na mimi ndugu yangu nisimpige chenga, unajua tena tukiwa tunapigana pigana chenga na kwa haileti maana kidogo. Nikaona tusiumbishane, nikaona leo bora nimlete ili kusudi asije akanifikiria vibaya akaona kama namzungusha zungusha. Anaitwa Mr. Lewis.
Nice to meet you, Mr. Lewis.
Nashukuru kusikia hivyo. Japo mimi nakufahamu kitambo.
Anakujua muda, unajua tena. Nakujua.
Niwasaidie nini?
Labda nikufahamishe vizuri Angel, kama nilivyokueleza mwanzo awali kwamba huyu ni rafiki yangu. Mimi nina kitu kimoja ambacho naweza nikakueleza. Ni kijana kwanza, ni kijana mzuri, mstaarabu, ni kitu ambacho hadi mimi ananivutia. Sijui umenielewa. Kingine, huyu kijana jinsi alivyo ni mtu mwenye adabu kama wazee wetu wa zamani jinsi walivyokuwa. Na kingine, Lewis huyu ni mtii Lewis. Halafu kitu kingine ambacho namkubali zaidi, naweza nikasema kwamba Lewis ni kijana mmoja ambaye ni mtanashati. Unamwona jinsi alivyo, ni mtanashati mno. Tunaweza kusema yuko very, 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 very smart, very smart. Lewis very smart. Unaona? Sasa ana kitu kingine ambacho hata mimi sasa ananiconvince na kuwa naye Bennett kama hivi. Lewis huyu mpaka nikaamua nimchukue huko aliko. Nije naye mpaka hapa. Mguu wake mguu wangu. Ni mcha Mungu. Ndio kitu ambacho hata mimi kwa kweli ananivutia. Ni mcha Mungu. Lewis.
Bobby, hujanijibu swali langu. Nimsaidie nini au niwasaidie nini?
Okay. Labda ningekufahamisha kitu kimoja. Huyu Lewis, kitu ambacho kilichomleta kikubwa, Lewis anakupenda. Umeona? Yaani katika kupenda kwake anakuhitaji akuoe, uwe naye moja kwa moja. Mwishi kabisa kabisa, akuchukue moja kwa moja. Hey, na mimi katika kuangalia kwangu nilivyoona jinsi mnaenda mko mnaenda katika ile hali ya ujana ujana. Lewis. Kwa hiyo nakuomba tafadhali umjalie hiyo neema.
Wow. Wow, wow. Nashukuru kusikia hivyo Mr. Lewis, eh?
Vizuri, vizuri sana.
But I'm sorry to say, shamba limepata mlimaji.
Angel. Huyo mlimaji yenyewe yuko wapi bwana? Mimi nina muda mrefu, unajua Angel nakufahamu. Sijawahi kumuona bwana shamba. Sijawahi kumuona mlimaji, wala sijawahi kuliona jembe.
Bobby, sio lazima mpaka wewe umuone.
Okay. Anyway. Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba ndio tuondoke au?
Hapana, sijawafukuza. Mnaweza mkakaa, lakini kama mna topic nyingine zaidi ya hiyo.
Hapa ninachotaka nikueleze ndugu yangu kwamba umeshasikia. Hapa shamba limeshapata mlimaji. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni kuondoka tu. Okay? Kwa hiyo Angel, nikuulize swali moja kwamba kwa hili ulilotujibu ndio basi ndio tujibu hivyo hivyo au tuvute subira kidogo tukaachie muda labda ujifikirie fikirie.
Mimi Angel
Sasa
Nimeshamaliza kitambo.
Angel, hapo unajua wewe Angel, wewe ni mtundu sana. Mimi nakwambia wewe mtundu. Okay, basi nafikiri tutawasiliana eh? Tutazidi kuwasiliana. Lakini sasa kitu kimoja Angel, ni hapa kwako nyumba kubwa mno. Ukae hata na mabinti kidogo wadogo wadogo kike kike pembeni wewe. Mara kwa mara. Okay, bye. Haya.
Tena.
Sasa ndio umefanya nini? Nilikwambia nini, umekuja kufanya nini? Wewe nilikwambia mwanzo uje na viwalo gani? Na wewe mtoto anaongea, ana smile, anacheka. Wewe umekauka, hata smile hauna. Yaani umekaa kaa tu, umekaa kaa tu. So hata sasa umeweka uso mkavu utafikiri umekuwa limao rafiki yangu. Mtoto hata kama alikuwa anahitaji akupende, kasha kukataa jinsi ulivyo. Wewe nini? Hii nini? Nini? Eh? Nini?
Sasa Bobi, hivi mimi siko smart hivi?
Uko smart vipi? Uko hivi smart hivi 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 uko smart.
Bwana Bobi.
Utakiwa mtu uwe very smart. Utakiwa kama mimi hivi. Unajua? Unacheka. Eh? Unacheka ni vipi? Eh? Nalinga. Eh? Niko smart. Hadi yule mtoto jinsi nilivyokuwa naongea naye alionyesha dhahiri kunitaka mimi. Ila alijificha tu.
Tatizo lako Bobi, unaongea sana. Bobi unaongea sana.
Naongea.
Pale utakao nitambulisha mimi cheo changu.
Sasa nikutambulisha hivyo. Hivyo jinsi ulivyo. Ningekutambulisha hivi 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 hivi, ningekutambulisha hivi tena.
Bwana Bobi.
Hata mimi mwenyewe ningeonekana mpumbavu na sina akili. Ningekutambulisha design hii. Ungepiga vile mapigo yako ya siku zote. Ungepiga lesson kidogo na shati yako snap ile yenye vitu safi kabisa.
Sasa Bobi, mtoto mzuri kama ni mvalia Lizon.
Ndio. Umeona? Hawa ndio mapigo yao hao. Ndio design zao wanazozitaji hao. Yale ndio mapigo yake. Nyie tatizo mnataka masuala ya kizungu. Ndio haya sasa kutokea. Wewe kwenda zangu. Sasa mimi na wewe utapita njia yako, mimi nitapita njia yangu.
Sawa.
Eh.
Potelea mbali.
Potelea mbali na mimi potelea mbali hivyo hivyo. Sasa hapa kila mtu anapita njia yake anajua mwenyewe. Wewe utaelekea ulipotokea na mimi nitaelekea nilipotokea. Wewe vipi?
Nani kaniandikia hivi? Tena vizuri sana kama nilivyokuwa nikitaka. Na mbona ameandika hadithi yote? Gibson.
Dora. Dora. Wewe Dora. Wewe. Hebu amka uende shule. Amka. Amka wewe shule. Utachelewa.
Shule. Sasa
Hebu amka saa 1 saa hizi. Saa 1 amka wapi?
Saa 1.
Mama.
Na sijalala.
Hujalala usiku choo ulikuwa unafanya nini?
Kasoma
Ulikuwa unasoma nini?
Kitabu.
Wewe. Hebu amka uwahi.
Nasoma kitabu.
Kitabu gani hicho?
Kimasaa haraka.
Kitabu gani mtu one?
Cha Magic House.
Magic House. Yaani tukiona.
Thank you.
Yaani simama wahi.
Na bwana sasa saa 1 masaa shaenda tu. Watu ni hapa. Nilale afu nikiamka naanza hadithi afu kesho naenda shule.
Usinitanie nitakichana hicho kitabu. Hebu inuka.
Mama yako mwenyewe unasema tu. Ukisoma kitabu hauendi kazini wiki moja.
Unakuwa muongo wewe.
Ndio tabaki hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndio tabaki. Na ubishi wako. Mimi nimeteuliwa katika vile vita tena pale boda pale pa kuvukia penye.
Unadanganya hata mimi.
Nilikabidhiwa kifaru. Nimepewa kifaru na kimiliki. Ni bomu na mimi mwenyewe namiliki. Vita vya Idi Amin mimi binafsi mimi nimepigana. Sisi wako wewe ni mbishi. Umeshaona?
Sio kama ni mbishi Bobby, eh? Usitake kunidanganya hata mimi, eh?
Sasa tunabishana mimi.
Ah, hilo mimi nitabisha mpaka kesho bwana. Hilo hata siwezi kukubalia.
Hebu subiri.
Wewe lini wewe Bobby umeendesha kifaru?
Tatizo lako ndio hivyo, ubishi. Na ubishi hautakusaidia kitu. Tatizo lake hii nayo uikamatie kamatie.
Nilikuwa nikisikiza kipindi cha Pride of the Nation leo hii ndani ya taarifa yetu
Hapo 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 hapo.
yule mwanadada anayeshikilia nafasi ya kwanza kwa utajiri kuliko wanawake wote nchini. Kwa mujibu wa tathmini ya wataalamu na mambo ya maisha na maendeleo ya jamii kwa ujumla, wanasema kuwa sehemu kubwa ya utajiri wake unatokana na mauzo makubwa ya kitabu chake cha Magic House kilichoweza kukamata soko la vitabu Afrika Mashariki.
Jesus. Jesus.
Mbali ya kuwa ndio mwanamke wa kwanza kwa utajiri nchini, pia ikumbukwe kuwa Angel Maziko ni mshindi wa tuzo ya uandishi bora wa vitabu Afrika Mashariki. Unaendelea kusikiza Radio Maendeleo.
Huyu Angel ndio yule mpangaji wangu mimi.
Sio huyu.
Sio huyu kivipi?
Sio huyu Angel ninayemjua mimi bwana.
Huyu ndio yule mpangaji wangu mimi nilompangisha kule katika ile nyumba yangu. Anaitwa Angel. Ndio sasa ubishi wako huo. Ndio hivyo wewe tatizo lako ni mbishi alafu no education.
Subiri kwanza. Hapo ndipo tunapokosana mimi na wewe.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Wewe una elimu gani wewe kushinda mimi?
Wewe unaniangaliaje?
Haya, una elimu gani kunishinda mimi Bobby?
Hapa education imelala. Mkoloni.
Kwani?
Unafanya masiara?
Kwani? Yule anaitwa Angel nani yule? Yule wa kule.
Angel yule ninakwambia mimi ndio huyu Angel.
Angel nani ba?
Anaitwa Angel Maziko. Kwa mchezo ni? Wewe si nilikupeleka kule. Kutokana na usmart wako ulikuwa low. Akakutolea nje. Sasa hivi ungekuwa kidogo labda na wewe waziri, bunge. Lakini wapi bure? Utakuwa very smart na leo nakuona umeniangusha. Sema nakushtaki kutoka kule na kuangalia naona umeniangusha kabisa. Hauko kabisa katika usmart. Ungepita zile nani horizon zako chini. Ungekuwa very smart. Ungechukua kwa sasa hivi ungekuwa unajiringia sasa.
Hapo tunapenda sana kukorofishana Bobby.
Kwa nini?
Eh?
Mimi nakwambia ukweli.
Masuala ya usmart yangu hapa amekujaje sasa?
Sasa nakufahamisha kitu ukweli.
Unanifahamisha nini?
Tatizo lako ndio kuelimisha utaki. Leta ile begi. Unanipunguzia smart boy yangu.
Sasa nakupunguzia nini?
Fanya watu, tafute viatu. Sasa wewe jeuri yako inakuponza.
Viatu gani? Utanipa viatu gani Bobby wewe?
Jeuri yako.
Viatu gani utakaponipa wewe?
Na hiyo ndiyo stori ya maisha yangu.
Uende kidogo nini?
Hiyo picha mnaiona pale ni ya Gibson Sole. Picha ya Gibson haipauki siku hadi siku, miaka hadi miaka, iko vile vile. Hata hizi thamani za humu ndani yote ni kwa sababu yake. Na hicho kitabu cha Magic House ni historia ya kweli ya maisha yangu, historia ya kweli kabisa.
Shukuru Bi Angel kutupa stori yako yote.
Asante Bi Angel Maziku. Sasa sisi tunashukuru, tunaweza kwenda.
Angel, Angel, hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Kila jambo na wakati wake, wakati wa kuwa pamoja na wakati wa kutengana. Mioyo iliyoridhiana kwa upendo na urafiki wa dhati, utengano unapotokea maumivu huwa ni makali. Sina jinsi Angel, inabidi niondoke. Nasikitika tutaonana tena maishani baada ya lengo langu kutimia. Kwanza kumpata mrithi wa nyumba yangu atakayetimiza na kunienzi mimi, lakini pia kupata mrithi wangu katika kitengo cha uandishi bora wa vitabu, maana nami nilikuwa mwandishi bora wa vitabu. Nimefurahi kwa kuweza kwako kuongea na waandishi wa habari, maana umejenga upendo baina yako na wao, umetoa mwanga kwao na jamii. Usia wangu, imulike jamii kupitia vitabu vyako, ielekeze jamii katika mafanikio kwa kuelimisha, kuburudisha, kuonya, kukosoa, kukemea na kuadabisha, lakini pia usiache kutetea haki za wanyonge, yatima na wajane, amani na utulivu kwa nchi zote. Kwa kufanya hivyo, utajiri wako utazidi kuongezeka kila siku. Kwa heri Angel, kwa heri Angel.
Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every day.
SciTech TV ni TV mpya zenye ukubwa wa inchi 15 hadi inchi 21. SciTech Radio ni radio mpya ambayo unaweza kutumia DVD, VCD, MP3, MP4 na DivX. SciTech DVD ni DVD yenye radio, sehemu ya kutoa spika za nje na amplifier. Ina memory card reader na USB. SciTech ni bidhaa mpya zinazotumia teknolojia ya kisasa inayotumika duniani kote. Sasa jipatie bidhaa za SciTech na ujipatie warranty ya mwaka mzima. In the quest for a quiet and peaceful natural environment, visit Sunrise Beach Resort for accommodation in our standard and executive rooms that have a breathtaking sea view, modern business equipment, set menus and buffets. Sunrise Beach Resort is only 7 kilometers from Kigamboni Ferry and 20 kilometers from Julius Kambarage Nyerere International Airport. Sunrise Beach Resort, the dream beach where fun never sets.
Toyo.
Epuka fedheha ya kuchelewa kazini na maeneo yako mengine muhimu. Kishen Enterprises, wauzaji wa aina zote za pikipiki, majenereta, mitambo mbalimbali na vipuri vyake, sasa imesikia kilio chako. Aidha, Kishen Enterprises ni wakala pekee wa pikipiki mpya aina ya Toyo. Toyo, pikipiki imara inayoendana na mazingira na hali ya hewa ya Tanzania. Wasiliana na makao makuu za Kishen Enterprises, Dar es Salaam, mtaa wa Msimbazi na Masasi, Arusha, mtaa wa Sokoine na Mwanza, barabara ya Nyerere. Kishen Enterprises ndiyo jibu lako.
Toyo. Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every